Good morning. Hallelujah, hallelujah. Mahali popote unanipokea kutoka, karibu sana asubuhi ya leo. Nashukuru Bwana kwa sababu yako. Mungu akubariki na akutendee mema, akuinue na hata akafanya ukaweze kufurahia siku ya leo na baraka zake, maana ni Mungu mwaminifu, ni Mungu mwema. Mahali popote sijui unanipokea ukiwa upande gani. Nafahamika kama Pastor Mwangi, nampenda Yesu kwa sababu ya kuniokoa. Amekuwa mwaminifu katika maisha yangu, na niko hapa asubuhi ya leo nikiwa mshuhuda ya kwamba this is a faithful God, ama ni Mungu ambaye ni wa ukweli, ni Mungu ambaye huwa anatenda na ni Mungu ambaye ni wa ukweli. Bwana Yesu na asifiwe. Na kwa hivyo, kwa sababu nao wakati umeweza kusonga songa pale, nataka tukaweze kuingia katika maombi ili tukaweze kuingia direct katika neno, na najua ya kwamba tunaenda kubarikiwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo asubuhi ya leo katika jina la Bwana ambaye anatupenda, ambaye anatuwazia mawazo mazuri na anatufikiria vile maisha yetu yatakavyokuwa ya kufana. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo, nakushukuru Bwana, ninakuinua, nasema ni asante kwa ajili ya asubuhi ya leo na siku hii Bwana. Si ni wewe Bwana umefanyika, si ni wewe umekuwa pamoja nasi katika wiki hii ya kwanza ya mwezi wa Februari. Tumeona wema wako, tumeona ukuu wako, tumeona ushindi wako, tumeona uaminifu wako, na ndio maana asubuhi ya leo tumekusanyika mahali hapa ili tukaweze kusikia mausia yako na sauti yako Bwana. Tunaomba wema na fadhili zako zikawe ni za wingi katika maisha yetu Bwana. Kutana na kila hitaji, kutana na kila haja, kutana na kila ombi asubuhi ya leo, kutana na kila mme, kutana na kila mwanamke katika jina la Yesu Kristo. Bila wewe Bwana hatuwezi. Tunahitaji nguvu zako, tunahitaji uwepo wako, tunahitaji mkono wako Bwana ukaweze kuwa juu yetu katika jina la Yesu Kristo. Tunaalika uwepo wako, utatu wako mtakatifu ukaweze kutawala Bwana, ukaweze kunena, ukaweze kufanya, ukaweze kuponya, ukaweze kufungua, ukaweze kuachilia Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo. Ni wewe Bwana tunatumainia. And it is in the mighty name of the Father and of the Son, katika jina la Yesu Kristo. Nafurahia ya kwamba tumeweza kukutana asubuhi ya leo. Siku ya Jumanne hatukuweza kukutana. Nilikuwa nimekabakabwa kiasi na kihoma, lakini nimerejelea, niko na nguvu na Mungu ameninehemesha. Neema yake inatosha, neema ya Bwana inatosha. Na kwa hivyo asubuhi ya leo tunaenda kuzungumza kuhusu make a room for God in your life, ama kuweka nafasi ya Mungu katika maisha yako, na maandiko katika kitabu cha Revelation, the book of Revelation chapter number 3, verse 20, the Bible says, "Here I am, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come in and I will eat with that person and they with me." I want to have a take two. We are reading from the book of Revelation, kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo pale sura ya 3 na mstari ni wa 20, na maandiko inasema hivi. Bwana Yesu na asifiwe. Maandiko inasema hivi: Tazama nasimama mlangoni nabisha, kama mtu yeyote akisikia sauti ingia ndani na kula pamoja naye, naye pamoja nami. Huyu ni Mungu ananena na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapozungumza asubuhi ya leo about make Or making a room for God in our lives. Tunafaa tukaweze kuelewa ya kwamba we live in a very busy world. We live in a very crowded lives, full of responsibilities, full of commitments, full of entertainment, full of noise and very many other things. We find that our schedules ama mipango yetu inakuwa ni mingi sana. Ukiangalia katika mawazo yetu tumejawa na mambo mengi, unatafutana na hili, unataka kuazimia kuwafikia kitu fulani pale, na kwa hivyo unapata muda mwingi tumeweza kushikika na mambo yamekuwa yametusonga sana. Bwana Yesu na asifiwe. Na kwa hivyo katika mawazo yetu na katika mioyo yetu tunakuwa ni kana kwamba tumeweza kutekwa, and sometimes we find ourselves we are not concentrating. Sometimes we find ourselves we have not made a room, we have not given an opportunity for our God to work within us yet. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji Mungu, na ni kweli tunahitaji huyu Mungu, and that's why we should create that space. Tunahitaji kutengeneza nafasi, nafasi ambayo ni nzuri, nafasi ambayo itafanya Mungu, maana maandiko pale imesema, tazama nasimama katika mlango ninabisha, yeyote atakayesikia sauti yangu akaweze kunifungulia, nami nitaweza kuingia na nitaweza kula naye pamoja. Sometimes tunajipata tumeenda sana katika hali ya kutafuta maisha mazuri. Tumeenda sana katika mambo yetu ya kiwanadamu hapa duniani, na kwa hivyo tunapata ya kwamba tumekosa nafasi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. And so it is Christ himself who is asking us to give a space, tumpatie nafasi na sio kuongeza mzigo juu ya ile mizigo ambayo imefanya tukae ni kana kwamba hatuna nafasi na Mungu katika maisha yetu. Hapana, lakini anataka kuleta pumziko, anataka tumpe nafasi akalete amani, anataka tumpe nafasi ili akaweze kuleta na kutusaidia kufikia malengo yetu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. And today I came to charge somebody. Today I came to charge us that what it means to intentionally make room for God in our daily living. Ni nini hiyo ambayo tunaangalia, ambayo tunatizamia, ambayo ni ya kufanya Mungu akaweze kuwa na nafasi katika maisha yetu? Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. And I'm in my point number one. And my point number one says the problem. Na hii shida ni gani? There is no room in the inn. Hallelujah. Our failure to make room for God is not new. Na nataka nikuonyeshe katika maandiko kukosa nafasi ya Mungu katika maisha yetu haijaanza jana, hata haitaanza leo. At the very birth of Jesus tunaona ile pattern, na maandiko inasema katika kitabu cha Luka sura ya 2 na mstari wa 7 pale, and she gave birth to her firstborn, a son. She wrapped him in clothes and placed him in a manger because there was no guest room available for them. Imagine hata wakati Yesu aliweza kuzaliwa, watu hawakuwa na nafasi ya Mungu. Kumbuka, kulikuwa kumehubiriwa, kulikuwa kumetabiriwa ya kwamba Mwokozi Mesia anakuja kuzaliwa, lakini watu wakaombwa hata nafasi ya kumruhusu mama mjamzito akaweze kupata nafasi ya kujifungua mtoto katika nyumba, lakini haikuweza kupatikana. Kama vile siku ya leo Unauliza watu siku kama ya leo ni Sunday asubuhi, mtu hana nafasi ya kuingia katika nyumba ya Bwana, maana hajatengeneza nafasi ya Mungu katika schedule yake, katika maisha yake. Ukimuuliza, mkikutana katikati ya wiki, anakuambia mtumishi wa Mungu, nimekuwa busy. Hiyo siku nilikuwa na shughuli, hiyo siku sijui nilienda wapi, hiyo siku ya maombi, hiyo siku ya ushirika sikuwa na nafasi. And God is calling us this morning to make a room for him. Because when we make a room for him, many things are going to change. Sisi ndio tumeweka Mungu mbali na sisi. Na ndio mambo yanatuandama, ndio mambo yametukalia, ndio magonjwa yametulemea, maana tumeweka Mungu kule nje. Sasa tukipatwa na shida wakati tumefinyika sana, ndio tunaenda kutafuta. Mahali tumesoma tunapata ya kwamba the Son of God entered the world and the world had no space for him. The inn was full, ama ule mkahawa wa ule wakati ulikuwa umeweza kujaa. The business of the census, watu walikuwa wameenda kuhesabiwa. The preoccupation with the travel and commerce left no room for the divine arrival in their midst. Our lives can become like that of Bethlehem. Ule wakati Yesu alipozaliwa, so full of temporary concerns that we have no space for the eternal. We have no room for work. We have no room for social media. We have, I'm saying this, we have a room for social media. We have a room for work. We have a room to do other things, even entertainment. We have a room for a worry, but we don't have a room reserved for our God. Oh my God. Si Mungu atusaidie. Si Mungu akusaidie. Si Mungu anisaidie nikaweze kutengeneza nafasi yake katika maisha yangu, maana mimi ndiye ninayemhitaji, mimi ndiye ninayehitaji huyo Mungu. And the Bible says as we enter into our point number 2, ile inaitwa the invitation. Our point number 1 was the problem, ati ya kwamba hata wakati ule wa kuzaliwa kwa Yesu watu hawakutengeneza nafasi ya Bwana. And now we have the invitation. What is the invitation this morning, my brother? What is the invitation this morning, my sister? It is to prepare a room for Christ. Oh my God. The Bible says in the book of 1 Peter chapter number 1 and verse 13, therefore, with minds that are alert and fully sober, set your hope on the grace to be brought to you when Jesus Christ is revealed at his coming. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maandiko ambayo yanaendelea kutuambia ya kwamba ni vizuri tukaweze kujiandaa, maana kuna siku Yesu ama mwana wa Mungu anaweza kurudi. Kuna wakati tunahitaji kutengeneza hiyo nafasi because our God is coming. Mungu wetu soon and very soon anakuja. Hallelujah. And so we need to make a room. And making a room begins with our internal space. See it a physical room. We are talking about creating an internal space for our God. Where? In our hearts, in our minds. And it requires, according to that book of First Peter, chapter number 1 and verse 13, we need to be alert. Tunahitaji kuwa tuko gangari. Bwana Yesu asifiwe. And alertness means what? Recognizing God's presence and voice amidst the noise. Kuelewa na kutambua sauti ya Mungu hata katika mambo ambayo ni mengi katika maisha haya. Bwana Yesu na asifiwe. Tunahitaji huyo Mungu, tunahitaji kutengeneza nafasi yake. Wacha nikatafute yale maandiko kwa lugha ambayo First Peter lugha ya Kiswahili, na maandiko inasema hivi, mstari wa 13.
Kwa hiyo tayarisheni nia zenu kwa kazi, muwe na kiasi mkitumainia kikamilifu ile neema mtakayopewa Yesu Kristo atakapodhihirishwa. Kuna wakati Yesu ataweza kudhihirishwa kwetu. Kuna wakati Yesu ataweza kurudi katika, na ndio tunahitaji kutengeneza nafasi, making a room for God in our lives, because there is a day Yesu atakaporudi. Na ndio tumeweza kuelewa ya kwamba tunahitaji kutengeneza nafasi nzuri katika mioyo yetu, katika mawazo yetu, ili tukaweze kuelewa mapenzi ya Mungu katika maisha yetu, ili hata wakati mambo yameweza kuja kwetu tukaweze kujipata ya kwamba tumesimama vizuri na tuko tayari kumpokelea Yesu wakati atakapodhihirishwa. Tumeona watu wa wakati ule hawakuwa hata na nafasi ya kumpokea mtoto Yesu. Tusiingie katika ule mtego wa shetani wa kukosa nafasi ya Mungu katika maisha yetu, ya kukosa nafasi ya Mungu katika mawazo, katika mipango yetu. Bwana Yesu na asifiwe. We really need, tunahitaji. Na jambo la pili, we need to have hope. Making a room for God, we need to have hope. Hope means what? Prioritizing eternal realities over temporary ones. Unajua watu wanaangalia mambo ya wakati huu, watu wanaangalia mambo ambayo ni mambo ambayo tu hayana maana yeyote, ni mambo ambayo ni ya kuja na kuenda. Hiyo ndiyo yamefanya ukaweze kukaa pale, hauna nafasi yoyote ya Mungu katika maisha yako. Asubuhi ya leo ninaponena hii habari, uko pale na haujakuwa na nafasi ya kuingia hata katika ushirika. Unasema ya kwamba unajua hiyo wiki nimekuwa so busy, I feel my body so much exhausted. Wait, that is a lie from the devil. Unahitaji kutengeneza nafasi ya kuwa na wakati mzuri wa kwenda nyumba ya Bwana, ya kuwa na wakati wa kwenda kuambia Mungu ni asante, nimekuja. Ulikuwa umenipea siku 6, nimefanya kazi, nimefanya kuhaso, nimekuwa na shughuli za kila aina, nimeenda katika kikundi hii, nimeenda nikachapa hii deal. Sasa nimekuja Mungu kusema ni asante. And number 3, if we are to make a room, we have to have what we call purity. Na purity ni nini? That is clearing out what hinders our fellowship with God. Kuondoa kile ambacho kinafanya tukakose kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Maana Mungu anaweza akafanya kazi bila sisi, lakini sisi hatuwezi tukafanya anything without our God. And because he is holy, we have to be pure. Bwana Yesu na asifiwe. Thank you, Linet Juma. I can see you have shared the live. Kama uko kwa hii live, tafadhali share. Share ndio ukaweze kuleta marafiki zako hapa. Bwana Yesu asifiwe, wakasikia sauti ya Bwana. We are talking about making a room for God in our lives. And number 4, we are looking at how can we make this room. Number 4, we need a renewal. We need a renewal. Tunahitaji kufanyiwa upya. That is allowing God to reshape our priorities. What is your priority this morning, my sister? What is your priority this morning, my brother? Do you have a space for God this morning? Uko na nafasi ya kwenda katika nyumba ya Bwana asubuhi ya leo? Huwa naangalia, naingia hapa live, naanza kupeana neno, unapata mtu ana join anatoka, lakini akiingia live ambayo inaonyeshanwa vitu vichafu, anaongeza hata bundles.
Anaongeza bundles aone hiyo mambo ya dunia ambayo ni machafu. Hawezi akasimama hata katika hii life, maana hana nafasi na Mungu. Hauna nafasi na Mungu. That is why you can join this life, ukute kuna neno la Mungu, unaondoka tu, maana hiyo haikufurahishi. Hauna nafasi hiyo katika maisha yako. Ole wako, unahitaji kufanyiwa renewal. You need to allow God to reshape your priority. You need God to clear out what he does, your fellowship with him. You need God to help you to prioritize the eternal realities. Mambo ya hapa duniani ni kweli ni mazuri, na tutayafanya yale ambayo ni ya maana ambayo yako hapa. Thank you. Thank you, Linet. Thank you. Tutayafanya tukiwa hapa, lakini tunahitaji kumpatia Mungu nafasi. Unajua, wakati umepatia hata mtu nafasi katika maisha yako, huwa unampatia nafasi ya kuelewa shida zako, ya kuelewa wakati unahitaji msaada, ya kuelewa wakati uko na furaha, ya kuelewa wakati unapitia magumu. Lakini tukimweka Mungu kule nje, wakati tutakapomhitaji atakuwa mbali nasi. The Bible says, draw near to me and I will also draw near to you. Ukimkaribia Mungu naye anakukaribia. My point number 3 talks about the practice. Tulianza na point number 1, the problem. Mahali shida ilianza. Hata wakati wa Yesu kuzaliwa, watu hawakutengeneza nafasi. My point number 2 was the invitation. Invitation to do what? To make a room for Christ in our lives. And now, how do we practice? How do we make this room? My God. How do we make this room? Number 1, we make a room through stillness. Katika kusimama pale thabiti. Psalms 46 and verse 10. It charges us and tells us, be still and know that I am God. Tunahitaji kuelewa ya kwamba Mungu ni Mungu na habadiliki. Yeye atabaki kuwa Mungu vile alivyokuwa. Dunia inaendelea kubadilika, lakini Mungu anataka tukasimame pale, tukahesabike kama watu ambao watakuwa na nafasi ya Mungu katika maisha yao, kama watu ambao katika their busy schedule watakuwa na nafasi ya kuambia Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kuelewa ya kwamba tunamhitaji, and he is telling us to be still. Anataka tukawe na msimamo, and it means creating moments in our day where we silence other voices to hear the voice of God. That is what it means to be still. And number 2, room through scripture. Yaani tutatengeneza nafasi ya Mungu katika maisha yetu kupitia maandiko yake. Psalms 119 and verse 5, the Bible says, your word is a lamp for my feet, a light on my path. Ati neno lako litakuwa ni taa ya miguu yangu na mwangaza wako katika njia yangu. So when we make a room for God, it means making room for his word. Hauwezi sema ya kwamba uko na nafasi ya Mungu katika maisha yako na una nafasi hata ya kusoma neno la Mungu, hata ya kusikiza vile neno la Mungu, hata wakati kama huu ninanena neno la Mungu na kuna watu wanakuja tu wakipita kama ambulance. Oh my God. As we read the scripture, we don't just gather information, because a Bible is not just any other book. We usually host the author, and the author is God himself. We give him space to speak.
To correct, to encourage, and also to guide us. Maana katika hili neno hata asubuhi ya leo tunaelewa ni mapenzi gani Mungu ako nayo katika maisha yetu. Hallelujah. Amen. And number 3, we make a room for God through surrender. Romans 12 and verse 1. Paul anawaambia Warumi, therefore I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. Oh my God. I don't know if we usually give ourselves. Na hapa sasa ndio inamaanisha hatutatuma sadaka kwa pasta wetu asubuhi ya leo. Tutajipeleka sisi wenyewe, maana sadaka inahitajika, ni kweli, lakini pia sisi tunahitajika katika nyumba ya Bwana. Hallelujah. So making room requires displacement. We must surrender some things to create a space for God. Sorry. And this might mean letting go of certain habits, letting go of some entertainments, and letting go even some good things that have become ultimate things. That is what it means to surrender. And number 4, or D, room through Sabbath. Maandiko katika Exodus 20 verse 8, the Bible says, remember the Sabbath day by keeping it holy. Sasa wewe unajipea mambo, unasema leo ndio customers huwa wanapatikana sana. Yeah? God built rhythm into creation. Sabbath is not just about rest from work, but about making a room for God. It is declaring that our worth isn't in our productivity, but in our relationship with our Creator. So siku kama ya leo na ni siku ya ibada, uko pale na unanisikia, make a point of making a room for God by attending that church service. Hallelujah. Na ukienda hiyo service na kupatia subpoint number 5, how are you going to make a room for God when you go to the church? You'll make a room through service. Matthew 25 and verse 40, the Bible says, truly I tell you, whatever you did for one of the least of these brothers and sisters of mine, you did it for me. So usikue pale kuonekana peke yake, na usikue pale maana maandiko inasema remember the Sabbath and keep it holy. Hapana. When we make room for others, go there and serve, especially the marginalized. We make a room for Christ. Our hospitality to people becomes hospitality to God. There are people who really need us. And when we serve them, we have made a room for God. Point number 4, the promise. Hakuna kitu ambacho tunafanya kwa Mungu ni cha bure. What is the promise? Fellowship with God. So when we make a room for God, some beautiful things will happen. The Bible says in the book of John 14 and verse 13, Jesus replied, anyone who loves me will obey my teaching.
My Father will love them, and we will come to them and make our home with them. So God doesn't just want a visit. He wants a residence. Anahitaji makao na sisi. Not just an occasional guest, but a permanent inhabitant of our lives. Anahitaji akaweze kukaa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. So, Matthew 28 and verse 20 says, "And surely I am with you always to the very end of the age." Kumaanisha ya kwamba wakati tunatengeneza nafasi ya Yesu katika maisha yetu, naye anakuja anajenga makao, anahitaji tukae naye, hahitaji tu peke yake tukaweze atikuwa na uhusiano tu siku moja, siku mbili. Anahitaji uhusiano wa milele na milele. And that knocking you hear, it is not the frantic pounding of another demand. It is the patient, loving knock of a Savior who wants to enter the crowded places of your life and bring order, peace, and purpose. So this week and this month of February, ask yourself, what needs to be rearranged in my life so that I can make a room for God? What needs to be removed? What needs to be prioritized? And you begin today. You begin with this morning. Open that door, clear a space, and prepare a room for God. And I tell you, one day you will stand and say, indeed, God has been faithful. Naelewa ya kwamba tunaishi katika nyakati ambazo ni ngumu, lakini hata kama tunaishi nyakati ambazo ni ngumu, we are chasing after paying the bills because they are many. We need to create a room for God. We need to allow God to dwell in our lives. Sio tu kwa siku ya leo kama hii Sunday, sio kwa siku tu ya ushirika, sio kwa siku tu ambayo pasta amepanga. Tunahitaji kutengeneza nafasi na huyu Mungu katika jina la Yesu Kristo. Sijui unanisikiza ukiwa wapi, na sijui utapokea hii video ukiwa upande gani, lakini nataka kukuhakikishia ya kwamba ukitengeneza nafasi ya Mungu katika maisha yako, amen, kuna mambo yanaenda kubadilika, kuna mambo yanaenda kuwa sawa, kuna mambo hata we mwenyewe utaanza kushangaa, haya, kumbe mimi ndiye nilikuwa nimefungia, kumbe mimi ndiye nilikuwa nimejifanyia vibaya. Amen. Kuna mambo yataanza kutake a new direction. As you make this decision, I want to promise you, kuna kitu ambacho Mungu anaenda kufanya ambacho sio cha kawaida, kitu ambacho kitafanya hata wewe uelewe ya kwamba ni kweli ni mimi nilijikosea, si kutengeneza nafasi ya Mungu katika maisha yangu. Many are the times we have failed to make a room for our God. Many are the times tumekosa kumwambia Mungu karibu. Haleluya. Asante sana Askofu Bishop Muturi wa El Shaddai. Mene, wakati mwingi tumekataa kutengeneza nafasi. Nimekuambia ni watu wengi saa hii wanaingia hapa, wanapata ya kwamba ni mahubiri inaendelea, wanaondoka.
Wanasonga huko mbele, maana hawaelewi ya kwamba ni faida kwao. Hata kusikiza neno la Bwana kuna maanisha ya kwamba umetengenezea Mungu nafasi katika maisha yako. Amen. Haleluya. Hii inamaanisha ya kwamba umetengenezea Mungu nafasi, sio tu ya kwamba ukakae pale ati kile unaweza ona tu hapa katika huu mtandao wa TikTok ni vitu ambavyo hazinachafua hata mawazo yako, zinachafua moyo wako. Make it that you are going to make a room for God in your life. Na utapata ya kwamba kutengeneza room katika maisha yako. By the way, hata nimekumbuka kuna mama mmoja aliweza kupata ya kwamba kuna nabii wa Mungu alikuwa anapita pale kila siku hapo kwao. Alikuwa anapita asubuhi na anarudi jioni. Mama ambaye alikuwa mwelevu akaona hapana, akaenda akaongea na mzee wake akamwambia, hapa kuna mtu wa Mungu huwa anapitia hapa kila wakati, na mimi kulingana na vile naona, ukiniruhusu kama mume wangu, naona tumjengee kanyumba hapa. Ndio maana wakati anapopita hapa anaingia, anapata mahali anaweza oga miguu na anaweza kujiwekelea angalau apumzike. Na kile kilichofuata ni kupata mtoto ambaye hakuwa ametarajia, na miaka ilikuwa imesonga. And that is what exactly happens when we make a room for God in our lives. Hata wakati mambo inatuzidi na yanakuja yanatulemea, huyo Mungu akiwa ndani yetu atashughulikia hiyo shida. Kile kinafanya uone ukihangaika, unatoka kwa huyu nabii unaenda kwa yule nabii, unatoka kwa aposto huyu unaenda kwa aposto yule, unatoka kwa pasta huyu unaenda kwa pasta yule, unatoka kwa huyu bishop unaenda kule. Si ati ya kwamba hao watu wote wa Mungu wako na shida. Hapana, wewe ndio uko na shida, haujatengeneza nafasi ya Mungu katika maisha yako. Na Mungu alipokuwa ananinenea hili neno, aliniambia usijaribu hata kusugarcoat, ambia watu ukweli, maana watu wangu wameniasi nikawainua. Kuna wakati ulikuwa unaomba Mungu akupatie kazi, ulikuwa unaenda hata mlimani, haukuwa unakosekana hata kwa ushirika wa katikati ya wiki. Lakini wakati Mungu alikupatia kazi, sasa huwa unakaa kwa nyumba. Sunday ndio siku yako ya kufua manguo, Sunday ndio siku yako ya kulala zile credit za usingizi umekosa the whole week, because you have not made up your mind to make a room for God. You are getting it wrong, my sister. You are getting it wrong, my brother. You need to make a room for God. And the moment you make a room for God in your life, things will start taking a shape. Hallelujah. Wakati nao naona umesonga sana, na kwa hivyo it is my sincere hope. Wewe unanipata upande wa TikTok, wewe unanipata upande wa Facebook, na wewe utanipata upande wa YouTube. Mahali utapatana na hii video, make a room for God in your life. Then come to challenge me later. Uniambie mtumishi wa Mungu, Pastor Mwangi, kuna mahali uliniambia lakini naona ni kana kwamba haukunielekeza vizuri. Niliweka nafasi ya Mungu katika maisha yangu, lakini sioni mambo yangu yakienda vizuri. Hapana, nakwambia hatutafika hapo. Wewe ndio utakuja kuniambia mtumishi, kuna kitu ulifanya na ulinisaidia. Kuna ujumbe Mungu alikupea, na huo ujumbe ulikuwa turnaround ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huu mwezi na hii wiki, hata kuanzia leo na kuanzia dakika hii, hakikisha ya kwamba umetengeneza nafasi Ya Mungu katika maisha yako, na mambo yako yataanza kubadilika. Hautakuwa unasumbuka, maana Mungu akiwa ndani yako utakuwa unamwambia God, look at things how they are. Na ni kweli atakuwa anaona, na kwa sababu ulimkaribisha katika maisha yako atashughulika tu. Amen. Na kwa hivyo naitwa Pastor Mwangi. Huwa tunakutana kila siku ya Jumapili kama leo saa 1:30 hadi saa 2:15. Kama saa hii ukiangalia saa yako inaelekea saa 2:15. Na pia tunakutana nawe siku ya Jumanne, ndio Tuesday, saa 2:15 za jioni hadi saa 3 za usiku. Tumeelewana? Kwa hivyo tunakutananga mara ngapi? Mara mbili. Every Sunday morning 7:30 a.m. to 8:15 a.m. Every Tuesday 8:15 p.m. to 9:00 p.m. Kwa hivyo unaweza ukanitafuta kwa hizo nyakati, lakini si kusema sikuangi available hizi siku zingine. Niko available na ndio nimekuwekea namba yangu hapo mahali unanipata. Wale wako upande wa TikTok, my number is pinned up there. Wale wako upande wa YouTube utapata namba yangu hapo katika sermon title. Wale wako upande wa Facebook, namba yangu iko kwa the pinned comment, ile comment ambayo iko pinned. Utapata namba yangu hapo, na hiyo namba yangu unaweza kuitumia kunipigia, kuniandikia ujumbe. Ukitafuta ushauri nitakushauri ama professional counselor. Ukihitaji usaidizi katika maombi, tutaomba Mungu, tutaamini Mungu pamoja, tuombe. Na kwa hivyo katika mwaka huu wa 2026 nilisema sitazuia watu kutoa sadaka zao. Hiyo namba unaweza ukaitumia, lakini si yuko hapa kwa sababu ya sadaka, ni yuko hapa kufikisha ujumbe ama sauti ya Mungu. Wewe ukiona ni vizuri utabarikiwa pale. Tangazo la pili, nimefanya tangazo la kwanza. Tangazo la pili katika huu mwaka wa 2026, leo ni tarehe 8. Hata siku anakumbuka. Leo ni tarehe 8 mwezi wa pili, nayo tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka huu. Kwa hivyo ni mwezi mmoja. Exactly we are remaining with 30 days. Tutakuwa na mchango. Na sikuwa napenda kuita mchango, nilikuwa napenda kuita kupeana, giving, kwa sababu tunataka kununua vifaa vya kupeperusha injili, kama a very good video camera. Tunahitaji vitu za kuweka mwangaza kumulika vizuri, na tunahitaji vitu za sauti ambazo zitatusaidia hata wakati tuko kule nje ukaweze kunipata vizuri. Kitu ambacho kitakuwa ni quality, ili tukaweze kupeleka hii injili to a different level. Kwa hivyo unaweza kuwa uko pale na umebarikiwa na Mungu na umebarikiwa na pesa. You can make a room for God by giving into that cause, because it is a good cause. Na najua ya kwamba utabarikiwa. Kwa hivyo unaweza chukua hiyo namba na ukanipigia na ukaniandikia ujumbe uniulize, Pastor Mwangi, tutasaidiana aje hapo? Nitafanya aje hapo ndio pia mimi nikuwe partaker, because I know wale ambao huwa wanapanda katika kazi ya Mungu. Hata mimi mwenyewe tayari nishawekelea. Niliambia Mungu nataka kuanza kwa kupanda mimi mwenyewe kama mtumishi wako. Nishawekelea and I'm very sure chenye nilitenga na nikaweka kando, nikaambia Mungu hiki nimekupea kiwe kitaingia katika hiyo kazi. Najua Mungu ambaye huwa analipa. Niulize, nione nyuma ya hema, nitakuelezea huyo Mungu huwa analipa. Na kwa hivyo nasema asante sana Annie Shiko, how are you my sister? Kwa hivyo nakushukuru sana, na inapofika hiyo tarehe 8 mwezi wa 3, hakikisha ya kwamba utakuwa mmoja ambaye atakuwa wa kuhesabiwa kwa hiyo jambo ama hiyo project ambayo tuko nayo ya kufanya kuimprove the broadcast zetu katika jina la Yesu Kristo. Nataka kuomba ili Nikaweze pia kuondoka, maana first service inaanza 8:30, ndio pia nisiweze kuchelewa katika jina la Yesu Kristo. Sijui kama uko pale uko na hitaji lolote la maombi, unaweza ukatype pale kabla niweze kuingia katika maombi ili nikaweze kuwa na wakati wa kukuombea. Na kabla niweze kukuombea, allow me to give you my benediction this morning, and it comes from the book of Hebrews 13, verse 20 to 21. The word says, "May the God of peace, who through the blood of the eternal covenant brought back from the dead our Lord Jesus, that great shepherd of the sheep, equip you with everything good for doing his will. And may he work in us what is pleasing to him through Jesus Christ, to whom be the glory forever and ever. Amen." Wacha tukaweze kuamini na kuomba. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo, twasema ni asante, tunakuinua asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako limetufikia. Asante kwa ajili ya sauti yako kila wakati, maana unatupenda na ndiyo maana Bwana umeweza kufanikisha hata programu ya asubuhi ya leo. Ninakushukuru Bwana kama mtumishi wako, nikiwainua wateule hawa ambao wako live saa hii na wale ambao wataingia pale baadaye, ya kwamba Bwana ukatusaidie sisi wote kutengeneza nafasi katika mioyo yetu, katika mawazo yetu na katika maisha yetu, nafasi yako Bwana, maana hivyo ndivyo unavyopenda. Tusaidie Bwana, maana mambo ni mengi ambayo tunang'ang'ana nayo, ambayo tunashughulika nayo Bwana, yanafanya tukaweze kusahau. Tusaidie ili Bwana tukaweze kufanya mapenzi yako. Asante kwa ajili ya huyu ndugu, asante kwa ajili ya huyu dada. Bwana, ninaomba nikileta mahitaji ya kila mmoja kwako, mahitaji ambayo wametuma na wengine hawajatuma, kwa sababu hayawezi semekana mbele ya watu. Bwana, yote ninayaleta kwako kama mtumishi wako, ukawashughulikie Bwana, ukawatendee. Wacha Bwana wakaweze kutoa ushuhuda ya kwamba Bwana walikutana nawe, ya kwamba Bwana wameona mkono wako, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa yeyote ambaye amesimama na huduma hii. Asante kwa yeyote ambaye anaenda kusimama na huduma hii kwa ajili ya matoleo yao. Bwana, ninanena baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo zikawe juu yao katika maisha yao na katika familia zao na katika kazi zao, katika jina la Yesu Kristo. Wacha Bwana ukajidhihirishe, wacha Bwana ukaonekane katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana hata kwa ajili ya tarehe 8 mwezi wa 3. Bwana, sasa imebakia siku tu 30. Bwana, tunaweka hii siku ya kwamba Bwana utatutumia kwa ajili ya kutengeneza nafasi kupitia kile umetupea na umetubariki nacho katika maisha yetu Bwana, ili tukaweze kujenga huduma hii kwa utukufu wa jina lako. Ninawaombea wote ambao wameweka maagano ya kwamba Bwana watasimama na hii project katika jina la Yesu Kristo. Wacha Bwana njia zao zikafunguke, kazi zao Bwana zikapanuke, Bwana wakaweze kupata kibali ambacho sio cha kawaida, wakaweze kukutana na wema wako na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza miujiza na ishara kwa ajili ya wema wako na fadhili zako, wewe uliye mwaminifu, wewe ambaye haushindwi, wewe ambaye ulinena wakati ule na unanena wakati huu, wewe unayenena kuhusu mwisho wetu ukiwa unashikilia mwanzo wetu, tunakutumainia Bwana, tunakugojea ewe Bwana, kutana na mahitaji yetu Baba. Asante kwa ajili ya wazazi wetu, asante kwa ajili ya watoto tumezaliwa pamoja, asante kwa watoto wetu Baba, asante kwa wake zetu, asante kwa waume zetu, Asante kwa marafiki zetu, asante kwa maadui zetu, asante kwa wateule ambao tunatumikia katika nyumba yako. Bwana, asante kwa wateule tunaofanya kazi na wao. Asante kwa wateule ambao Bwana tunaishi na wao. Ninanena baraka za Ibrahimu na Isaka. Wasaidie Bwana kutengeneza nafasi yako katika maisha yao. Wasaidie Bwana kufanya uamuzi busara, ili unapozidi na kufanya kazi Bwana wakaweze kukutana na rehema zako na ukuu wako. Ni asante maana unaenda kutenda. Ninakatana na kila mipango ya yule mwovu shetani katika maisha yetu. Ninakatana na nguvu za waganga na wanganguzi. Ninakatana na nguvu za wailuminati. Ninakatana na nguvu za majini na manguvu za kutoka baharini, zote juu ya maisha yetu. Ninatangaza damu ya mwanao Yesu Kristo ikaweze kuwa juu yetu, ikaweze kutuzingira, ikaweze kunena juu ya maisha yetu. Ninanena ukuta wa moto wa Roho Mtakatifu juu ya maisha yetu, juu ya kazi zetu, juu ya boma zetu, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mwanamke awe mwanaume atakayesimama kinyume na mapenzi yako juu ya maisha yetu, maana wewe ni Bwana na unabaki kuwa Mungu. Wacha Bwana ukasimame, wacha Bwana ukatende, wacha Bwana ukashughulike katika jina la Yesu Kristo. Hawa wote Bwana ambao wamepanga kusimama na huduma hii siku ya tarehe 8 mwezi wa 3, Bwana, ninatangaza milango ikafunguke, ninatangaza milango ikafunguke, milango ikafunguke, milango ya kifedha, milango ya kikazi, milango ya faida ikafunguke katika jina la Yesu Kristo. Tuonekanie Bwana hata katika wiki hii Bwana, tuonekanie. Nenda mbele zetu, nenda mbele zetu Baba, katutangulie, katulinde na wale ambao wanatupangia mipango mibaya, wale wanaonena mambo mabaya juu yetu wakiwa wamejificha. Bwana, ninasambaratisha kila maneno ambayo yamenenwa juu yetu, ninasambaratisha kila mipango ambayo imepangwa juu yetu. Natangaza ushindi. Wale Bwana wamepoteza wapendwa wao, ninawaombea amani, ninawaombea amani, ninawaombea amani, ninawaombea nguvu ya kustahimili wakati huu mgumu. Bwana, kasimame pamoja na wao, kawatetee ewe Bwana, maana wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ulisema ya kwamba utabariki kazi za mikono yetu. Bwana, tubarikie kazi zetu, bariki hata hii kazi, bariki hata mahali hapa, bariki mke wangu anapofanya hii kazi, hata nami kama mtumishi wako naomba Bwana ukabariki kazi ya mikono yangu, ukanifuate Bwana, ukanipatie kibali, nikakubalike na mataifa, nikakubalike Bwana na vijiji, nikakubalike na miji, katika jina la Yesu Kristo. Na zote Bwana ukifanya, sifa na utukufu zitakuwa ni zako, na ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Si useme tu amen, amen and amen. Oh my God, thank you. Nashukuru Bwana kwa sababu yako. Mungu akubariki, akutendee mema. Kama umeingia tukiwa tunamalizia, nafahamika kama Pastor Mwangi. Huwa tunapatana siku ya Jumapili kama leo 7:30 am to 8:15 am. Already wakati wangu umeenda sana, naona inaelekea 8:30. Na pia huwa tunapatana siku ya Tuesday 8:15 pm up to 9:00 pm. Kwa hivyo unaweza nitafuta huo wakati na tutabarikiwa na Bwana. So may God bless you, may God do you well. Nawapenda, huwa nawaombea. Twende kanisani. Let us make a room for God. Shalom, shalom, shalom.